Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Konde Boy, tuko hapa na HARMONIZE. Siku ya jana bana, HARMONIZE aliweza kuingia mtaani kidogo na akajaribu kushare kidogo kidogo na mashabiki zake, akawa anagawa pesa kwa mashabiki zake. Si issue ya mara ya kwanza, si mara ya kwanza HARMONIZE kufanya kitendo kama hiki, sio mara ya kwanza. Tunafahamu alishawahi kuingia Kariakoo akawa anagawa mitaji kwa wamama wafanyabiashara wadogo wadogo, vitu kama hivyo, na kipindi hicho ndio ilikuwa hatua ya mwisho kabisa akielekea kujitoa Wasafi. Kwa HARMONIZE ni mtu ambaye alishawahi kugawa pesa si mara moja na si tukio la kushangaza kwa upande wake, na kama kununulia chakula watu, alishawahi kugawa chakula, alifungua Konde Gang mgahawa, ilikuwa ni Konde mgahawa, ni kitu kama vile, kama sijasahau, na akawa anagawa chakula bure, umeona, na akasema kwamba kutakuwa na mwendelezo, lakini hakuendelea kufanya hivyo kugawa chakula, alishia mara moja tu na zoezi lilikuwa limeishia pale, umeona. Kwa hiyo Konde Boy bana, huwa ni tabia zake hizo, akiingia mtaani kuna watu ambao kidogo maisha tunakuwa tuna hela ya kula kwa siku, akiamua kukuvunjia 5,000 10,000, basi unafurahia hiyo siku kwako, una enjoy kabisa maisha. Tukuwekea video ambayo HARMONIZE ameweza kuonekana akiwa mtaani, akiwapa pesa mashabiki, akiwapa elfu kumi kumi mashabiki zake, pesa ya kutumia kimtaa fulani hivi. Watu walikuwa ni wachache, japokuwa watu wamekuja wakasema kwamba oh, alikuwa amewapanga, alikuwa ameamua kuwapanga hao watu, wamejikusanya, amewapa pesa, ameona kama ni shilingi 50,000 hivi amewapatia, lakini hata kama ni shilingi 50,000 katoa pesa kwa mashabiki zake, maana yake yuko vizuri, anakumbuka pia kwamba kuna watu ambao wananisupport kimuziki, kuna watu ambao wananipambania mimi niweze kuitwa Konde Boy, lazima nifanye chochote kuendelea kuwafurahisha na wao pia. Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na HARMONIZE kwenye story yake, lakini ikachukuliwa na page moja hapa ya udaku ikaja ikapostiwa, na mjadala umekuwa ni mzito kweli kweli hapa, wakisema kwamba Mwamba anapenda show off, Mwamba anapenda kujipendekeza. Kama tuangalie video au akasema kwamba HARMONIZE akigawa pesa kwa mashabiki zake, wasema kwamba upande wake game ni ngumu, hana maisha, atafanyaje sasa? Kwa mfano anajikosha mtaani, anataka onekane ni mwema, lakini sisi tunajua hana hiyo pesa, ameamua kukusanya mashabiki na kuwapa pesa hao. Wasema kaona upepo unakata, lazima ajiboost kwa namna moja au nyingine ili aweze kuongelewa. Wasema kwamba sasa si hata laki haijafika hapo, anagawa tu au anajionyesha kwa watu. Pesa yenyewe ndogo kweli kweli, watu waliopewa ni kama vile 10 na 10 hata wafiki vizuri. Manake ni kama 8 hivi, 80,000 nao ni pesa, hela ndogo sana. Wasema kuisha habari yake tayari anatafuta kiki za lazima sasa. Wasema huyu jamaa bwana, hizi kiki zitamuua. Yaani akiona kiki imebuma basi anatafuta kiki nyingine tena. Ni mwamba, ni mzee wa kiki kweli kweli. Wasema kuna watu watasema 10,000 ni ndogo. Jamani acheni, tubidi tu tumappreciate mwamba anaopiga mwingi kweli kweli, anaopiga mwingi kabisa. Anaopiga mwingi, tuacheni utani, tusimuonee wivu mshikaji. Wasema kwamba hapo hadi mashabiki wa Rayvanny wameenda kwenye pesa, hata mashabiki wa Rayvanny wameenda kuchukua hiyo pesa. Kwa hiyo mwamba yuko vizuri kweli kweli. Anatoa pesa kwa mashabiki wa Mondi, anatoa pesa kwa mashabiki wa Rayvanny na wa mashabiki wote wa wasanii wengine. Ye mwamba anatoa pesa tu. Wasema akitoa Mwambino akazionyesha pesa alizotoa, mnasema mshamba anapenda sifa na kujionyesha. Sasa huyu Chimbulu anapenda nini? Mji huu ni mji hii ndo Bongo na kupenda sana Tanzania nchi yangu. Wasema kwamba kinachokuchekesha ni nini kwanza? Kwani kugawa pesa ni maajabu? Mwacheni mzee baba atoe pesa. Wasema anagawa pesa ushuani watu 9, aende rangi 3 pale aanze kugawa pesa, aone kama anaweza ku afford kuwalipia pesa watu wote. Wasema kwa kuhangaika huyu jamaa anajikubali.
Hajiamini. Vanny Boy ni kiboko yake, yani kelele nyingi, kila siku anatafuta attention, anatafuta kuongelewa mtandaoni. Kifupi ni kwamba watu wameshamchoka, wameshajua hana mbinu nyingine zaidi ya kutrendishwa kwenye mitandao ya kijamii. Jamaa anapenda kiki huyu, baraa ni baraa sana. Wasema kiki zitamuua. Watu wawili anatoa 10,000 10,000 za nini sasa hizo pesa? Wanasema kwamba yuko wapi niambie location na mimi nitimbe nikachukua hiyo pesa. Mshikaji ana kiki za kipumbavu kweli kweli huyu. Ukitaka kujua 10,000 ni nyingi upewe bure ndio utajua kwamba kweli mwamba ana pesa. Wanasema kwamba sasa mbona watu hamna, huyu kiumbe ana baraa huyu. Anajikosha kuambiwa ana roho mbaya na ameamua kwenda mtaani kugawa pesa ili aonekane ana roho nzuri, lakini ukweli ni kwamba Rayvanny kashasema una roho mbaya tu wala haipingiki. Wasema sasa na mbona huwa hamtoi na nyie location kwamba ni wapi mnagawa pesa, mnajitokeza tu kugawa hizo elfu tatu tatu, hata kusema ni sehemu gani mpo hamna. Nasema watu, kwa hiyo mtu asicheke, asipige stori na mashabiki zake, asiwape hela, anatafuta kiki jamani, sio vizuri, sio kila kitu ni kiki, sio kila kitu ni kiki. Sasa kwamba wakati mwingine unawiwa tu, unajikuta unatoa pesa kwa mashabiki zako ambao unawapenda. Wanasema shilingi 5 za Kenya hizi asituchoshe. Yaani wabongo hamkosi cha kuongea, kwani kutoa sadaka kuna idadi? Acha upuzi wenu jamani. Wanasema kwamba anataka namba za mganga, okay. Wanasema kwamba aende zake kawapanga huko wasitutishe, aende Kariakoo mtaa wa Shimoni aanze kugawa kama kweli anaweza. Wanasema nakumbuka ile ya Diamond sijui katokea wapi, wahuni wakamwambia Chibu wanao hatuelewi, Diamond kimya. Wasema kwamba kama mnaweza fanyeni na nyie sadaka ndo hizo, Mungu amlinde. Wasema mwacheni agawe, mbona wasanii wa mbele huko wanagawaga pesa na kuzichezea nje nje, alafu yeye akifanya hivyo mnamuona kama ni kiki. Ana pesa, ana haki ya kufanya hivyo. Mimi hata sishangai kwa sababu ni mpambanaji pia. Ni mpambanaji pia. Kwa hiyo sioni ajabu kutoa pesa. Wasema ila huyo kaka jamaa anaiga sana, akafanya kama alivyofanya Diamond. Kama ana nia ya kugawa aende kwa watu wenye matatizo makubwa wanaosumbuliwa na maradhi, mfano yule mtoto mwenye kansa ya jicho tuliomchangia kwenda kumpeleka kwao, ambao amedai anaenda kuonana na baba yake na yule mtoto aise, ona ya kipofu na mdogo wake ambaye kapewa uwezo wa kuona anahangaika, akamtibisha huyo mtoto, ndio tujue kwamba mwamba ana pesa. Mwingine anasema kwamba HARMONIZE huwa na roho nzuri sana, sema tu ndio hivyo. Watu wanapenda kumzushia mambo ya ajabu. Wanasema kwamba tenteni tu, hata mimi naweza kugawa kama hivyo, kwani shingapi? Inazidi hata 50,000. Hapo hana chochote, ni kawaida sana hiyo 10,000 10,000 hata mimi naweza kugawa. Hata yeye huyu mwamba anakwambia anaweza kugawa, maana walioko hapo ambao wanapewa 10,000 10,000 ni wachache tu, ni kama watu hawafiki hata 20. Ni wachache kweli kweli, lakini 10,000 ni hela nyingi sana ise jamani, tuacheni utani bwana. Wewe una maoni gani? Weka mtu hapo chini sasa nayo, lakini kama namba yako ya account ya channel ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe.